Akiba Commercial Bank tafadhali.
E bwana, kuna mgeni mkubwa sana ambaye tumempokea siku za hivi karibuni, mgeni ambaye amekuja na jambo kubwa sana nchini Tanzania.
Sawa sawa.
Sawa, tulipompokea tu, sawa, kwa bahati mbaya kwa sababu ya corona tukumpa mkono, tukampa kiwiko namna hii, tukampa smile, lakini hakuweza kuliona kwa sababu tulikuwa tumevaa barakoa, ila tukamwambia kiti hicho hapo, tukamwambia muli bwanji.
Ndio, ndio. Tukamwambia kiti hicho hapo.
E bwana, huyu mgeni anatokea Malawi, sawa eh?
Ndio.
Kwa Tanzania tungemwambia habari yako, sawa. Kama ulikuwa ufahamu, benki ya Akiba imefungua ukurasa mpya kibiashara kufuatia kupata mwekezaji na mbia wa kimkakati anaitwa Strategic Investor ambaye ni National Bank of Malawi.
Benki kubwa hiyo.
Ushanifahamu, benki kubwa sana, sawa eh? Huu ni ubia ambao utaleta mabadiliko chanya katika tasnia ya kibenki kufuatia uwezo na uzoefu mkubwa katika sekta ya kifedha kwa taasisi hizi mbili, Akiba Benki ya Tanzania na NBM ya Malawi. Akiba Commercial Bank imeweza kuimarisha mtaji zaidi, lakini pia kwa sasa benki ya Akiba itatoa huduma nyingi mpya na zilizoboreshwa zaidi kwa mfumo wa kidijitali. Akiba Benki inawakaribisha wateja wake na Watanzania wote kwa ujumla kunufaika na faida nyingi na lukuki ndani ya Akiba Commercial Bank, benki kwa maendeleo yako.